Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Heshima kwako wewe ambaye umetuamini na kutupa dhamana ya kusubscribe Dream Online TV, lakini pia wewe ambaye hujafanya hivyo ni time yako ya kuweza kusubscribe kwa habari zote kali zinaweza kutokea ndani na nje ya Tanzania. Unaambiwa kombe la Simba lapelekwa Morogoro Mei 28 na sababu zatajwa. Bana, mimi ni Rehema Kavishi na hii ni Dream Online TV. Sherehe za kukabidhiwa kombe leo kwa mabingwa wa Ligi Kuu Bara Simba ambazo zilipangwa kufanyika leo zimepelekwa mbele mpaka Mei 28 katika viwanja vya Jamhuri mjini Morogoro. Simba leo walitarajiwa kukabidhiwa kombe uwanja wa Taifa, imeshindikana kutokana na udhuru ya mgeni rasmi wa sherehe hizo ambaye alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kangi Lugola. Mchezo wao wa leo dhidi ya Biashara United umemalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1 ambapo dakika ya 14 Innocent Edwin aliweza kufunga bao la kwanza na kuwafanya Biashara kutembea na kuongoza katika mchezo huo mpaka dakika ya 17 ambapo mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama aliweza kusawazisha bao hilo na wakaweza kwenda mpaka mapumziko wakiwa 1-1, lakini pia walirejea mchezoni katika kipindi cha pili, lakini hakuna aliyeweza kuongeza bao, ambapo pia mchezo huo haujakuwa mzuri kutokana na hali ya hewa, uwanja kujaa maji. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kwa wachezaji wote wa timu mbili kuweza kufanya vizuri kutokana na hali ya hewa, ambapo mwenyekiti wa bodi ya ligi Boniface Wambura amesema kuwa sababu kubwa iliyofanya sherehe kugairishwa ni dharura ya mgeni rasmi. Namnukuu, mgeni rasmi amekuwa na udhuru ghafla, hivyo imetufanya tuipeleke mbele sherehe hii. Simba wamekubali na mipango imekwenda sawa. Hayo aliyasema Boniface Wambura, ambapo Simba wamekubaliana na hilo na watakabidhiwa mwali wao au kombe lao katika viwanja vya Morogoro pale Jamhuri watakapokuwa nakipiga na Mtibwa Sugar. Bana, hii ni Dream Online TV. Endelea kuwa na sisi kwa kuhakikisha kwamba unaacha comment yako hapo chini, lakini pia kulike story yetu na kushare, utakuwa umetisha zaidi. Na mimi ni Rehema Kavishe kutokea hapa hapa Dream Online TV. Bye bye.